County, Uriri constituency, North Kanyamkago Ward, Kamundu location, Kamundu 2. Naona watu wanapigana sana, mara nini, mara Limuru 3, mara nini. Mimi nataka kuuliza watu swali moja. Ukiona Wakikuyu wamedecide wakaenda wakakaa chini, wameshajua weaknesses zao. We pia chukua tu community yako, ende ukae naye chini. Jirani wakipigana sana, wamepigana wanasema, mahali tumefika tumeumia. Na wewe pia, wewe ndio unapiga bibi yako, watoto wanaumia. Wacha mimi hata nikisema tu kweli, mimi government ya watu wa Central iko sawa kuliko hii ya watu wa Rift Valley. Kila saa wanasemanga ati Uhuru alikuwa sawa kuliko Ruto. Kweli ama si kweli? Wanasema Kibaki alikuwa sawa kuliko Moi. Unaona? Na hata kama wengine wanasema oh, Kibaki nini? Kibaki alikuwa sawa kuliko hata hii government. Better hata Kikuyu mara 10, mara 100 kuliko Mkale. Sababu gani? Masaa ya Kibaki vitu bei zilikuwa chini. Tulikuwa na watu kwa parliament wanaweza kuwa active, wanaweza kuongea, wanaweza sema shida ni fulani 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 na watoe. Lakini leo hii mimi kwanza siwezi kublame Ruto. Tuseme tu kweli, watu wametumislead ma MPs. Hati bado wewe unatembea unasema Ruto, Ruto, oh, Ruto nini? MP ulimpigia kura yako njaa, MP yako njaa. Ruto anampea thao 20. Hata wapitishe bill na wanapitisha. Juzi last time walimuta alipitisha bill. Akiuliza sababu gani ulipiga kura? Anasema sikuwa najua. Kwani huko anajua kuna MP hajui kusoma? Kuna mtu anaweza kupigwa aende kwa parliament hajui kusoma. Hata anasema kwani kuna mtu analazimishwa, wewe beba hii, ukikosa kubeba hii unapigwa risasi. Alafu bado unakuja sema Ruto ni mbaya. Enda uangalie vile wanafanyanga debate huko.
Sudi hajasoma.
Mimi sitaki kujua hata mambo ya Sudi kama hajasoma, ndio ajue reason why ala kusoma. No, no. Usiseme kila siku ati mtu hajasoma. Wewe uko na bahati ulifika, hali ulifika class 8, ulifika form 4. Na unaweza pata Sudi hakuenda shule juu sometimes mama yake hakuwa, hata mama alikufa kitambo. Hata kama alikuwa na hakuwa na pesa. Bwana, maisha ya nje kwa wale wameenda shule na maisha ya nje kwa wale hajaenda ni tofauti. Unaweza soma na ukirudi maisha kuna. Unaweza kosa kusoma ukikuja unaendesha gari yako, kweli ama si kweli? Leo wewe unapiga kelele na Sudi anaendesha gari. Anaweza kuandika wewe mpigie rangi. Na hiyo grade yako ya A-plane. Sasa ndiye nasema mimi mtu nakasirika naye sana ni ma MPs. Mimi kwanza nakasirika na mtu nilimpigia kura Mark Nyamita. Si ati alienda kwa UDA. Mahali alipiganga hii finance bill, alipiga kura ndiyo iliniudhi. Though anafanyanga development vizuri sana. No, no. Lakini finance bill alipiga yes. Lazima nimwambie tu kweli juu yeye hajaniweka pale. Mimi ndiye boss wake. Yeye si boss yangu. Unaona? Sisi ndiye boss ya ma MPs au Kenya mzima. Wewe MP amekupigia kura wapi? Ulikaa chini, for example kama Uriri constituency. Tulikaa chini watu wa Uriri population ni over karibu 40,000. Waka out of 40,000 ukatoa tu mtu ngapi? Mmoja. Juu parliament hatuwezi enda wote, tukae huko. Unaona? Tukamwambia wewe enda pale, na wewe ukifika pale wewe ndiye kila kitu, kama barabara ni mbaya, wewe ndio unapeleka kilio huko. Leo hii alipeleka tumbo yake, si kilio yetu. Wewe unasema ngama MPs ndio inafaa tugonge, si hata Ruto, si Gachagua. Nani ameshaona, umeshapata Gachagua kwa parliament? Na hapo unakujaga Gachagua, Gachagua kufanyie nini? Ulimpigia kura kama si MP yako. Gachagua ni MP yako. Gachagua si MP. Ruto ni MP yako, si MP. Mbona kuna siku MP yako amesha kuja akasema leo hii mimi nilipiga nilifanya hivi, Ruto amekataa. Wetangula alisema juzi mambo ya kutaja jina yake, Wetangula amefanya, achana naye. Enda utafute MP ulimpigia kura, mwambie sababu gani unafanya hivi, na ni ukweli.
Na kwa nini hawatoi pesa kwa ma MP?
Wewe nyamaza. Umeshaona MP wakienda kwa barabara wapewi pesa? Nani ameshaona? Wewe unajua MP wanakula sitting allowance pesa ngapi? MP anakuja na kudanganya yeye watoi pesa. Kama watoi pesa, waende kwa barabara tujue kweli walipwi pesa.
Kama MP anapigania ongezewa pesa ya tumbo yake, na hizi kupigania madaktari iende kwa barabara, madaktari walipwe pesa. It means ma MPs wanajipenda kuliko vile wanapenda Wakenya.
MP mgani huyo?
Eh? Mimi nataka kumwambia, unaona MPs hawa Kenya 98% au MPs ni wabaya, labda percentage ngapi?
MP mgani huyo? MP mgani huyo? Lakini sitaki babu hapo.
Mbili. Juu hata kwa parliament unaweza pata kwa hiyo parliament moja tu wako wengi. Sasa hiyo MPs kuna around what 210 ama more than. Kwa hiyo hapo hata saa hii uanze kutangaza tu mention jina, wangapi wanaongeanga? Wawezi fika hata 20 wale wanaongeanga. Unajua tu hata Wetangula alisema hata kuna wengine hajui majina zao, hata wako kwa parliament. Yani wewe ni kama president ya constituency na Wetangula hajui jina yako. Wewe ni mtu aina gani? Wewe ni mtu aina gani? Alafu wewe bado unakuja hapo unasema nini? Ati Ruto nini? Nataka kumwambia watu Wakikuyu waliona kama wacha waende wakae chini, wakisaka chini warudi na fomu yao. Mimi nasema kama kuna kitu inaweza fanya Wakikuyu hata warudi kwa serikali, wacha warudi juu. Kwanza wanadili na transport. Transport ya Kenya ni mostly Wakikuyu. Juu masaa ya uhuru bei ya mafuta iko juu, masaa bei ya mafuta iko chini, juu hao ndio wako kwa transport. Utapata hiyo chakula unaweka kwa nyumba yako, bei yake iko chini. Ukweli ama si ukweli? Hakuna masaa Mkale ataweka bei za vitu chini, bei ya mafuta chini, na anachunganga ng'ombe. Ng'ombe inatumia mafuta. Kitu Mkale analia ni nyasi peke yake, nyasi na maji.